Mungu wetu tunakushukuru, asante kwa ajili ya siku hii njema, siku ulioifanya ili watu wako wapate kufurahi. Ninaweka ujumbe huu wakfu kwako. E Mungu mwema, Mungu mwaminifu, yeyote anayekwenda kusikia ujumbe huu mpe kubadilika, mpe kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina. Ninakukaribisha msikilizaji wangu katika kipindi chetu pendwa cha Kona ya Maarifa, na leo hii kwa neema ya Mungu nitakuwa naleta kwako ujumbe wenye kichwa vita ya kuingia baraka yako. Vita ya kuingia baraka yako. Bahati mbaya sana katika shule ya baraka watu wengi wameyajua mengi, lakini moja ya kitu ambacho bado wengi hawajakifahamu ni kwa habari ya vita ya kuingia baraka. Mtoto wa Mungu, ninapenda uelewe kuingia baraka sio jambo jepesi namna hiyo. Kuna maarifa lazima uwe nayo ili uweze kuingia baraka zile ulizokusudiwa na Mungu. Na moja ya maarifa ambayo yamepungua katika maisha ya watu wengi ni kwa habari ya vita ambayo mtu unatakiwa uipigane ili uweze kuingia baraka ulizokusudiwa na Mungu. Vita ya kuingia baraka maana yake ni vita ya kuziingia ndoto zako, vita ya kuyafikia malengo ulionayo, vita unayopaswa kuipigana ili mipango uliyoipanga uweze kuona kuifika. Na kama nilivyosema, bahati mbaya watu wengi hawajafahamu jambo hilo. Hivyo wamedhani Mungu akiwakusudia mema, Mungu akiwakusudia baraka, basi mema na baraka zile zitafika kwenye maisha yake kirahisi namna hiyo. Jawabu lake ni hapana. Kuna vita lazima uipigane ili uweze kuingia baraka ulizokusudia kuziingia, uweze kuingia malengo na mipango ulionayo kwenye maisha. Kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Kutoka 3 mstari wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasoma, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nayajua maumivu yao, nimesikia vilio vyao kwa sababu ya wasimamizi wao. Alafu neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 8, nami Mungu nimeshuka ili niwaokoe watu wangu na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile ya Misri, niwapeleke kwenye nchi njema, nchi ambayo ni pana, nchi iliyojaa maziwa na asali, mahali pa Mkanaani, Muhiti, Mwamori, Mperizi, Muhivi na Myebusi. Mtoto wa Mungu, neno la Mungu linasema wana wa Israeli walipokuwa Misri, wakipitia mateso mengi, wakipitia magumu mengi, walimlilia Mungu. Na ni nini walimlilia Mungu? Mungu awatoe mahali pa mateso, Mungu awatoe mahali pa machozi, yani Misri, na vilio vyao vilifika mbele za Mungu. Nimekuonyesha kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Mungu anasema nimewasikia. Alafu Mungu anamwambia Musa, nimeshuka ili niwatoe mahali pa mateso Misri, niwapeleke kwenye nchi yao, nchi ya maziwa na asali Kanaani. Hii maana yake Mungu anawatoa Misri, anawapeleka kwenye baraka yao, baraka ya nchi ya maziwa na asali, yaani Kanaani. Lakini napenda uelewe, haikuwa rahisi safari ile mpaka wafike kwenye baraka yao, wafike Kanaani, mahali ambapo ni Mungu amewakusudia. Haikuwa rahisi namna hiyo, ilibidi vita ipiganwe. Na neno la Mungu linatuonyesha yaliandikwa ili tupate kujifunza. Tunaona ni wazo la Mungu, ni mapenzi kamili ya Mungu kuwatoa watoto wake, watu wake, wana wa Israeli mahali pa mateso, mahali pa utumwa Misri, na kuwapeleka mahali pa baraka yao, nchi ya maziwa na asali Kanaani. Walipotoka, waliposafiri kuendea baraka yao, mpaka walipoifikia ile baraka, nchi ya maziwa na asali Kanaani, moja ya jambo halikukuepeka kwao ni kupigana vita. Ndiyo maana ninakufundisha kwa neema ya Mungu kwa habari ya vita ya kuingia baraka yako. Mtu wa Mungu, ni lazima uelewe, hakuna namna utaingia baraka ikiwa utakataa kupigana vita ambayo katika ujumbe wetu leo nimeita vita ya kuingia baraka. Kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 17 mstari wa 8 mpaka wa 10. Kutoka 17 8 mpaka 10, neno la Mungu linasoma hivi: wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana vita na Israeli huko Refidim. Nataka uangalie mstari huo mmoja. Wana wa Israeli wako safarini, wanaelekea kwenye baraka yao, nchi ya maziwa na asali, Kanaani. Maandiko yanasema wakiwa katika safari ile ya kuendea baraka yao, mara moja walichostaajabu, Waamaleki wakajitokeza. Na wamejitokeza kufanyaje? Wamejitokeza kuwapinga, wamejitokeza kuhakikisha wana wa Israeli hawataifikia baraka yao. Na ni nini kinasemwa na maandiko? Wamejitokeza ili wapigane na wana wa Israeli. Neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 9 Kutoka 17:9, Musa mara moja akamwambia Yoshua, tuchagulie haraka haraka watu ukatoke upigane na hawa Waamaleki. Kesho mimi nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akachagua watu akatoka akapigana vita na Waamaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Angalia kinachotokea, wako kwenye safari ya kuendea baraka yao, na maandiko yanasema mara moja Waamaleki walipokuwa katika kuendea baraka yao, nchi ya maziwa na asali Kanaani, maandiko yanakuonyesha Waamaleki, taifa jengine kabisa, likasimama mbele yao kumpinga Israeli asiingie, asiendee baraka ambayo Mungu amemkusudia. Na neno la Mungu linasema mara moja Musa anamwambia Yoshua, chagua watu katikati yetu na mpigane vita na watu hawa ili tuweze kuingia baraka tuliyokusudiwa na Mungu. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yako mtoto wa Mungu, ndivyo ilivyo kwenye maisha ya familia yako pia. Najua kuna baraka mnazilenga na mmejiuliza muda mrefu sana, imekuwaje baraka hizi? Tumemwamini Mungu na tulimsikia Mungu sawasawa, tunajua ni mapenzi ya Mungu tuingize baraka. Nina uhakika umejiuliza ni kwa nini hata sasa haujaona kuingia hizo baraka, haujaona kuingia mema hayo. Ni kwa sababu wapo walioinuka katika roho au katika mwili, na ndio wanaopinga wewe kuingia hiyo baraka, na hakuna namna utaingia hiyo baraka isipokuwa uwe tayari kusimama na kufanya vita ya kiroho na yoyote na chochote kilichoinuka kukupinga kuingia hiyo baraka, kama ilivyokuwa wakati wa safari ya wana wa Israeli kuendea baraka yao, yaani nchi ya maziwa na asali Kanaani. Ninataka kwa haraka haraka nikuonyeshe mazingira matatu yanayoamsha vita saa ya kuingia baraka. Mazingira matatu ambayo huwa yanaamsha vita saa ya kuingia baraka. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, wakati wa kuendea baraka yako, yapo mazingira matatu huwa yanajitokeza. Yapo mazingira matatu huwa yanasababisha iwe ni lazima kupigana vita ili kuingia baraka uliokusudiwa na Mungu kuingia. Na mazingira ya kwanza ni upinzani unaoinuka ili kukupinga kuingia baraka ile. Upinzani, mazingira ya kwanza yanayosababisha vita ipiganwe ni upinzani. Yaani wakati wote unapokuwa katika kuendea baraka yako, kuna upinzani utainuka mbele yako. Upinzani utainuliwa na ufalme wa giza, upinzani utainuliwa na pepo wachafu. Lakini nataka uelewe, si kila mtu atatamani kukuona umeingia ile baraka. Umepanga, umekusudia, una malengo ya kuingia ile baraka, lakini haujazungukwa na kila mtu ambaye yuko tayari kukuona ukifanikiwa. Si kila mtu aliyekuzunguka yupo tayari kukuona ukiingia baraka ile. Hawa wanawake na wanaume hao waliokuzunguka watainua upinzani fulani ambao utakutana nao katika safari yako ya kuendea na kuingia baraka uliokusudiwa na Mungu. Hasa haya mazingira ya upinzani yataamsha vita, utake usitake. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 5, Kutoka sura ya 5, alafu mstari wake ni ule pale wa kwanza na wa pili. Kutoka 5:1 na 2, neno la Mungu linasoma hivi: hata baadaye Musa akafika Misri, akamchukua Haruni na wakaenda kwa Farao aliyekuwa mfalme wa Misri wakati ule. Hivyo yeye ndiye anayeongoza kuwaweka kwenye mateso wana wa Israeli. Maandiko yanasema Musa alipofika Misri akamchukua Haruni, wakaenda kwa Farao na walimwambia Farao maneno haya: Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, Wape watu wangu ruhusa ili waende kunifanyia sikukuu jangwani. Mstari wa pili neno la Mungu linasoma, Farao akasema akimjibu Musa na Haruni, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana na wala sitawapa ruhusa wana wa Israeli waende kwenye baraka yao. Unaona, Mungu amewakusudia wana wa Israeli kuendea baraka yao, nchi ya maziwa na asali Kanaani. Na nilipokusomea kitabu cha Kutoka 3:7 na 8, Mungu anamwambia Musa, ninakutuma kwa Farao ili Farao awaachie watu wangu waende kwenye baraka yao, nchi ya maziwa na asali Kanaani. Ninakuonyesha Musa anapofika kwa Farao na anamwambia Farao, nimekutana na Mungu, amewakusudia watu hao kubarikiwa kutoka mahali hapa pa mateso Misri, na anawapa nchi yao, nchi iliyojaa mema, maziwa na asali. Lakini unamuona Farao anainua upinzani, anamwambia Musa, huyo Mungu ni nani hata mimi niwape ruhusa wana wa Israeli waende? Unisikilize, baada ya upinzani huu nini kinatakiwa kufanyika ili waushinde upinzani? Na upinzani kama huu ndio unaokutana nao kwa namna za rohoni na namna za mwilini. Iwe unajua, iwe hujui, unaona uwe huoni, elewa Mungu amekukusudia baraka fulani, lakini huoni kuiendea hiyo baraka kwa sababu kuna upinzani unainuliwa na watu fulani, kama ambavyo Farao aliinua upinzani. Na upinzani huu unaoinuliwa na watu fulani na pepo wachafu fulani na wakuu wa anga wenye mamlaka na falme za giza, mazingira hayo ya kupingwa ndiyo mazingira ya kwanza yanayoinua vita ya kuingia baraka. Ni lazima sasa upigane vita na watu hao, ni lazima upigane vita na roho hizo, ni lazima upigane vita na wakuu na wenye mamlaka. Na ni baada ya kushinda vita hiyo ndipo utaona sasa kuendea na kuingia baraka uliokusudiwa na Bwana. Mazingira ya pili yanayoamsha vita saa ya kuingia baraka ni hofu inayoinuka juu ya baraka uliokusudiwa na Mungu. Hofu inayoinuka. Kuna wakati unapokuwa katika kuendea baraka yako, kile ufalme wa giza utafanya ni kukuinulia hofu fulani. Ufalme wa giza utainua hofu fulani kwenye maisha yako ili kukufanya kuogopa, kukata tamaa, kuchoka kuendea baraka ile. Na ni lazima ufanye vita na hiyo roho ya hofu. Ufanye vita na hiyo roho ya hofu. Mazingira ya pili ni hofu. Ni lazima ufanye vita na hiyo roho ya hofu. Unaposoma kitabu cha Hesabu 13 kinakuonyesha wazi kabisa. Hesabu 13, walipokuwa katika kuendea baraka yao, maandiko wanasema walifika kwenye mipaka ya nchi ile, na walipofika kwenye mipaka ya nchi ile, Musa aliwatuma baadhi ya wapelelezi wa taifa la Israeli waingie kwenye ile nchi ya Kanaani, wapeleleze, waangalie ni nchi ya namna gani. Na maandiko yanakuonyesha walipopeleleza wakaleta majawabu kwa Musa na wana wa Israeli. Neno la Mungu linasema katika Hesabu 13 mstari wake ni ule pale wa 27 mpaka wa 33. Hesabu 13 27 mpaka 33, neno la Mungu linasomeka namna hii: wakarudi wakamwambia Musa wakisema, tulifika katika nchi ile uliyotutuma, na kwa hakika nchi ile ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda ambayo tumerudi nayo pia yanapatikana kwenye nchi ile. Lakini watu wanaokaa, sikiliza kwa makini mstari wa 28, hawapelelezi wanawaletea taarifa wana wa Israeli wanasema hivi: lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti, Myebusi na Mwamori wanakaa katika mlima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akisema, na tupande mara moja tuitamalaki nchi tuliyopewa na Mungu, tuitamalaki baraka hii tuliyopewa na Mungu, maana tunaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza.
Wakasema ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na wao ndivyo walivyotuona sisi. Neno la Mungu linasema Musa alipowatuma wale wapelelezi, wamebakiza kilomita chache kuingia baraka yao. Wapelelezi walipoenda kuipeleleza nchi, ndio taarifa walioileta: hatuwezi kuingia baraka hii. Watu wanaokalia baraka hii wana nguvu kuliko sisi, wana uwezo kuliko sisi, na ni hodari kuliko sisi. Na maandiko yanasema hofu ikatanda katikati ya wana wa Israeli. Maandiko yanaonyesha Caleb aliyepeleleza ile nchi pamoja na wengine 11 akawatuliza watu akiwaambia, tusiogope, Mungu amesema anatupa, tupande mara moja tukavamie ili tuweze kumiliki baraka tuliyopewa na Mungu. Lakini maandiko yanasema Caleb alipozungumza maneno hayo, wale waliopanda pamoja na yeye wakawaambia, kwanza ile nchi na wala watu, halafu sisi ni kama mapanzi mbele ya watu wanaokaa ndani ya nchi ile. Hofu ikatanda. Mtu wa Mungu, mazingira ya pili yanayoinua vita ya kuingia baraka ni hofu. Ninapenda uelewe, zipo nyakati utakapokuwa unaendea baraka yako, kuna vitu vitainuka mbele yako, utavisikia, utaviona, na hivi vitu vinakuja kukutisha kwamba wewe hauna uwezo wa kuingia ile baraka. Ili uweze kuingia hiyo baraka, ni lazima ufanye vita na hiyo hofu, ufanye vita na maroho ya hofu, ufanye vita na yale yote unayoyasikia yamekuja kukutisha, kukupa hofu, ili uachie, ili ukate tamaa kwenye safari yako hiyo ya kuingia baraka uliokusudiwa na Bwana. Lakini mazingira ya tatu yanayoinua vita ya kiroho ni kwa nini unapoendea baraka yako utapigana vita, vita katika roho na katika mwili pia. Yako mazingira yanayoinua na kusababisha uwe tayari kupigana vita. Moja, upinzani; mbili, hofu; lakini namba tatu, kuchoka na kukata tamaa. Elewa, katika safari ya kuendea baraka yako zipo nyakati utasikia kuchoka, ni lazima ufanye vita na roho ya kuchoka. Zipo nyakati utasikia kukata tamaa. Kuna watu sasa hivi mnanisikiliza pale mlipo, umeendelea kuwa na lengo ya kufikia baraka hiyo, umeendelea kuwa na mipango ya kufikia baraka hiyo, ila umeanza kuchoka, umeanza kukata tamaa. Unajiuliza, tangu nimekuwa na malengo haya ni mwaka wa pili, ni miezi 10 sasa. Kinachokukatisha tamaa ni roho kamili kutoka ufalme wa giza, na hii roho ya kuchoka na kukata tamaa imekuja makusudi ili kukufanya uairishe, ughairi, uache harakati za kuendea baraka yako hiyo. Kinachotakiwa kufanyika ni kupigana vita na roho yoyote inayokupa kuchoka, roho yoyote inayokupa kukata tamaa. Maadamu Mungu amekukusudia, hapana kukubali kuchoka. Maadamu Mungu amekukusudia, hapana kukubali kukata tamaa. Fanya vita na roho za kukata tamaa ili uendee na kuingia baraka uliokusudiwa na Mungu. Hivyo ndio mazingira matatu yanayoamsha vita. Kwa nini saa ya kuendea baraka yako utapigana vita? Ni kwa sababu ya mazingira matatu. Upinzani utainuka, na wanaoinua upinzani lazima ufanye vita na wao. Roho za hofu zitashambulia maisha yako, ni lazima ufanye vita na hizo roho za hofu ili uingie baraka yako. Lakini namba tatu, roho ya kuchoka na kukata tamaa. Ni lazima ufanye vita na kuchoka na kukata tamaa ikiwa kweli unataka kuona kuingia baraka uliokusudiwa na Mungu, kuingia baraka ulizozipanga, malengo ulionao na ndoto ulizonazo, ni lazima upigane vita. Ninapokwenda kumalizia fundisho langu hili sasa, nikufundishe ni vitu vipi unatakiwa ufanye vita kwavyo. Fanya vita na hawa saa ya kuendea baraka yako. Fanya vita na hawa saa ya kuendea na kuingia baraka yako. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, wakati wowote unapokuwa katika kuendea baraka yako, unapokuwa katika mchakato mzima wa kuendea na kuingia baraka yako, wapo wanne siku zote fanya vita na wao. Ni mwanaume na mwanamke aliye na maarifa haya, vita saa ya kuingia baraka. Ni mwanaume na mwanamke anayejua hawa wanne ambao wakati wote unapofahamu ni majira yako ya kuingia baraka, utapaswa ufanye vita na hawa wanne ili uweze kuingia hiyo baraka ambayo Mungu amekukusudia hata kabla misingi ya dunia haijawa. Wa kwanza ni watu fulani. Maandiko yameweka wazi kabisa kwamba watu wanapokuwa wamekusudiwa na Mungu kuendea baraka yao, kuna watu wanasimama kuleteza upinzani. Hivyo wakati wote inapokuwa ni majira yako ya kuendea baraka fulani, jifundishe kwa namna za rohoni kufanya vita na kila mwanaume na kila mwanamke anayesimama kwa wazi au kwa siri. Kwa wazi manake wengine utawaona kwa wazi kabisa kwamba wako kinyume na wewe kuendea ile baraka, lakini napenda uelewe, wengine hautawaona, wanafanya kwa siri sana, wanaendesha harakati fulani nyuma ya mgongo wako kuhakikisha utazuilika kuendea ile baraka. Hivyo wewe unachotakiwa kukifanya, fanya vita na hawa katika roho na katika mwili. Mmoja, unafanya vita na nani? Na watu fulani. Nilikusomea kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema majira ya wana wa Israeli kuendea baraka yao ipi? Nchi ya maziwa na asali Kanaani yalipowadia, na Musa amewafuata Misri, alienda kwa Farao, kwa kuwa Farao ndiye mkuu wa nchi ya Misri. Akamwambia, nimekutana na Mungu na Mungu amewajilia watu wake. Mungu amewataka watu wake hawa waende baraka ya nchi njema, nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali. Maandiko yanasema Farao ambaye ni mtu akasema, sitaruhusu waende baraka hiyo, nitainua upinzani kuhakikisha watu hao hawaendei baraka hiyo. Hivyo msikilizaji wangu, napenda uelewe, ninajua bidii ulionayo, imani ulionayo, lakini elewa, lazima ufanye vita na watu fulani ambao kwa wazi au kwa siri wanainua upinzani kuhakikisha wewe hautaweza kuendea na kuingia baraka hii uliyokusudiwa na Bwana. Lakini wa pili unayetakiwa kufanya naye vita ni waovu. Biblia imezungumza mara nyingi kwa habari ya waovu. Naposema waovu, manake ni wachawi na waganga. Mmoja ya watu kwa namna za roho na za mwilini wamefanikiwa kuwapinga watu kuingia baraka walizokusudiwa na Mungu ni wachawi na waganga. Elewa, kwa namna za rohoni, waovu hao wanaweza wakaona ni majira yako ya kuingia baraka fulani uliyomwomba Mungu kwa muda mrefu, kuingia mema fulani uliyomwamini Mungu kwa muda mrefu, na wakiisha kuona katika roho, mara moja wachawi hawa, waganga hawa wataanzisha namna fulani kukupinga, kuhakikisha hautaingia baraka hiyo, hautaingia mema hayo. Maandiko yanasema wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri na wanaelekea kwenye baraka yao, nchi ya maziwa na asali Kanaani, katika safari ile walikutana na waovu. Na hawa waovu ni kina nani? Balaki na Balaamu. Na hawa waovu nini walikuwa wanakifanya ili kuwapinga wana wa Israeli washindwe kuingia baraka waliokusudiwa na Mungu? Maandiko yanakuonyesha walifanya uchawi na uganga. Kitabu cha Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hesabu 22 1 mpaka 7, neno la Mungu linasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri, wanaelekea wapi? Wanaelekea kwenye baraka yao, nchi ya maziwa na asali, yani Kanaani. Wakafika mahali fulani kwenye nchi za Moabu, wakapanga pale, na Balaki mwana wa Sipori akawaona, na ndiye aliyekuwa anamiliki taifa la Moabu wakati ule. Balaki akaogopa sana watu hao, na mara moja akatafuta kuwapinga, kuhakikisha hawataifikia baraka yao ya nchi ya maziwa na asali, yani Kanaani. Maandiko yanasema Balaki akatuma wazee waende kwa mchawi anaitwa Balaamu. Akatuma wajumbe waende kwa mchawi anaitwa Balaamu. Mstari wa 5, basi Balaki akatuma watu kwa Balaamu mchawi, akawaambia, njoo haraka haraka uwalaani, manake ufanye uchawi juu ya watu hawa, labda nitawapiga na kuwazuia washindwe kuendea baraka yao, nchi ya maziwa na asali Kanaani. Mstari wa 7, maandiko yanasema wazee wa Moabu waliotumwa na Balaki na wazee wa Midiani wakaenda kwa mchawi Balaamu, na mikononi mwao walichukua ujira wa uganga wa kumlipa mchawi Balaamu ili afanye uchawi na uganga ili kuwadhibiti wana wa Israeli kuendea baraka yao, nchi ya maziwa na asali, yani Kanaani. Hiyo elewa, wa pili ni waovu. Wako waganga wanalipwa, Wako wachawi wanalipwa, wanafanya uganga na uchawi na wanakudhibiti, wanakuzuia wewe kuendea baraka yako uliokusudiwa na Bwana. Unaposoma pia kitabu cha Hesabu 23 na mstari wake ni wa 23, maandiko yanasoma namna hii, Hesabu 23:23, hakika hapata kuwako uchawi wala uganga juu ya Yakobo, hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli. Na sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani Mungu aliyowatendea. Unaona, mara moja Mungu aliinuka akampinga Balaki, akampinga Balaamu kwamba hamtafanya uchawi juu ya watu wangu wana wa Israeli, hamtafanya uchawi wala uganga. Na maadamu hamtafanya uchawi wala uganga, watu wangu wataingia baraka yao, nchi ya maziwa na asali, Kanaani. Alafu habari zitaenea duniani yale mambo niliyowatendea. Mungu anaonyesha ni lazima kwanza kushinda uganga na uchawi ili uweze kuingia baraka na mema uliokusudiwa na Bwana. Lakini utashindaje uchawi na uganga? Ni lazima ufanye vita na waovu hao. Yoyote anayekufanyia uchawi, yoyote anayekufanyia uganga, lazima ufanye vita na yeye. Na kwa ile mamlaka ya Mungu inayotenda kazi juu ya maisha yangu, ninatamka mwanaume yoyote, mwanamke yoyote anayefanya uchawi kinyume chako, kinyume cha familia yako, ili kukupinga kuingia baraka yako, asiwe salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na ule uchawi na uganga aliyokufanyia unaopinga wewe kuingia baraka yako, ninauvunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hivyo mtu wa Mungu, moja, fanya vita na watu fulani. Mbili, fanya vita na waovu, maanake waganga na wachawi. Lakini watatu unayetakiwa kufanya naye vita ili uone kuingia baraka yako uliokusudiwa na Bwana, watatu ni roho fulani, pepo wachafu fulani. Mtu wa Mungu, napenda uelewe neno la Mungu limeonyesha pepo wachafu wanavyowapinga watu kuingia mema na baraka zao. Na ili kuona kuingia baraka, ni lazima ujifunze kufanya vita na roho fulani, pepo wachafu fulani walioachiliwa kwenye maisha yako, lakini wamekuja kuhakikisha kuna baraka hautaingia. Kwa mfano, mtu wa Mungu, unapanga kuingia baraka ya nyumba yako, kujenga nyumba yako, na wewe na familia sasa mkakae kwenye nyumba yako, kwa kuwa neno la Mungu linasema watajenga na watakaa. Lakini mara moja tangu mlipoanza mipango hii ya kujenga, magonjwa hayaishi kwenye familia yenu. Roho za magonjwa, ile pesa iliyotakiwa kutumika kujenga sasa inauguza wanafamilia. Ni roho ya magonjwa imeachiliwa kwenye maisha yako. Wengine wanapokuwa katika michakato ya kuingia mema fulani, baraka fulani, wanakutana na roho za ajali. Badala ya kuendelea kuangalia ile baraka walioipanga, wamebaki kuguswa kwenye mahospitali kwa sababu ya ajali zilizowapata. Lakini napenda uelewe, unahitaji watu fulani wakusaidie kuingia baraka fulani ambayo Mungu amekukusudia. Mungu hutumia watu kuhakikisha watu wanaingia kwenye baraka ambazo amewakusudia. Lakini mara moja roho ya kukataliwa itatenda kazi kwenye maisha yako. Hakuna mtu anataka kusimama na wewe, na maadamu hawataki kusimama na wewe, huwezi kuingia baraka yako. Hizi zote na roho nyingine nyingi huwa zinakuja kwenye maisha yako ili kukupinga kuingia baraka. Kuna mtu amekusahau, kuna mtu anatakiwa afanye kitu fulani kwenye maisha yako ili uingie baraka fulani. Roho ya kusaulika imetenda kazi kwenye maisha yako, watu hao wamekusahau. Na ndio maana ninakuambia ni lazima ufanye vita na roho fulani zilizoachiliwa kwenye maisha yako ili kukupinga kuingia baraka uliokusudiwa na Bwana. Haribu roho yoyote katika ulimwengu wa roho. Fanya vita na roho yoyote iliyosimama kukupinga na kukuzuia kuingia baraka uliokusudiwa na Bwana. Lakini la nne unalotakiwa kufanya kwalo vita ni madhabahu za kishetani. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, wako waovu ambao wanajua ni majira yako ya kuingia baraka hiyo. Mara moja watainua madhabahu ya kishetani itakayokupinga wewe kuingia baraka hiyo. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa kwanza na wa pili. Hesabu 23 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasoma, Balaamu akamwambia Balaki, tujenge madhabahu saba, andaa ng'ombe madume saba na kondoo madume saba, tutoe dhabihu juu ya hizo madhabahu, na hizo madhabahu ndizo zitakazowapinga wana wa Israeli Kuingia baraka ya nchi ya maziwa na asali Kanaani. Mtu wa Mungu, napenda uelewe ndilo linalotokea pia kwenye maisha yako. Wakati wote unapokuwa katika kuendea baraka yako fulani, kuna madhabahu za kishetani zitainuliwa, kuna madhabahu za kishetani zitajengwa ili kukuzuia. Zile madhabahu zitaongea upinzani kwenye maisha yako. Utalipa gharama, utaweka bidii, lakini hautaona kuingia ile baraka. Kinachokupinga ni madhabahu fulani ya kishetani iliyoinuliwa kinyume cha maisha yako. Na ili uweze kuendea hiyo baraka, ni lazima kwanza uharibu ile madhabahu, uvunje zile madhabahu za kishetani. Ndipo zikivunjika utaona uwepesi wa kuendea hizo baraka ambazo Mungu amekukusudia. Mtu wa Mungu, nilikuwa ninakufundisha ujumbe wenye kichwa vita ya kuingia baraka. Ni kwamba hakuna namna utaingia baraka mpaka kwanza umepigana vita. Ni kwa vita utaingia baraka yako. Ni kwa sababu wakati Mungu anakukusudia wewe kuingia hiyo baraka, ufalme wa giza unakukusudia kukupinga kuingia hiyo baraka. Nimekuonyesha mazingira matatu yanayoinua, yanayokusababisha lazima ukubali kuinuka na kupigana vita, lakini nimekuonyesha pia wanne unaotakiwa kufanya nao vita ili uingie baraka. Na kwa dakika chache nitaomba na wewe, na namwamini Mungu wangu ni majira yako ya kuingia baraka. Baada ya maombi yangu haya utaona wepesi na kwenda kwa haraka kwenye baraka uliokusudiwa na Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, na sahi katika jina la Yesu, na kwa ule wito ulioweka juu ya maisha yangu, ninatamka yoyote mwanaume, yoyote mwanamke aliyesimama mbele yake ili kumpinga kuingia baraka yake, adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Waganga na wachawi wanaofanya uganga na uchawi kumpinga msikilizaji wangu huyu, mtazamaji wangu huyu, kuingia baraka ambazo Mungu umemkusudia sawasawa na neno lako. Hakuna uchawi wala uganga juu ya watu wako. Ninaharibu kila mganga na kila mchawi anayefanya uganga na uchawi ili kumpinga mtoto wako huyu kuingia baraka ulizomkusudia Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roho zozote zilizoshambulia maisha yake zikamzuia, zikampinga kuingia mema na baraka ulizomkusudia, ninang'oa roho hizo kwenye maisha yake, ninamfungua kutoka roho hizo Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Maroho ya upinzani, maroho yanayoinua mateso na matatizo yanayomuondoa kwenye lengo ya kuendea baraka yake, ninang'oa roho hizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, madhabahu yoyote ya kishetani iliyojengwa na yoyote wakati wowote inayompinga mtazamaji wangu, msikilizaji wangu huyu kuendea baraka yake, madhabahu hizo ninavunja kwa jina la Yesu, ninazipasua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nami sai Jehova ninambariki mtazamaji na msikilizaji wangu huyu, naachilia upako wa kuendea baraka yake kwa haraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ni asante kwa kuwa nimeomba unakwenda kutenda. Ni asante kwa kuwa wanao wamesikiliza neno lako. Wape wewe neema ya kutendea kazi neno hili. Ninaweka juu ya maisha yao upako wa vita wanapoinuka kufanya vita na lolote nalowapinga kuingia baraka, e Mungu wakaone kushinda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen.